Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Balagha al-ula bikamalihi wa kashafa ad-duja bijamalihi wa azamati jami'un khisalihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Watukufu watazamaji, leo njoni tena biidhnillahi ta'ala tutazungumzia sehemu ya pili katika topic yetu ile ile kwamba alislamu huwa dinu lhaqi, Uislamu ndo dini ya haki. Inna dina inda Allahi lislam. Aya tulizozisoma darasa ya mwanzo kwamba hii aya katika surati Al-Imrani, inna dina, ama kwa hakika ya dini inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya kweli alislamu ni Uislamu. Tena Mwenyezi Mungu asema inna dina, akaanza na inna anamaanisha kwamba ile tathqili katika jambo linalozungumza, uhakika lile jambo, inna dina, ama kwa hakika dini ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taukidi hiyo, a emphasize taukidi tena thaqili, inna dina inda Allahi alislam. Ameanza na adatu taukidi. Dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwa zile dini zingine zote katika ulimwengu huu, dini wengine wanaabudia miti, ng'ombe, nyota, bali wako katika dhulumati, katika kiza. Dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Na tukasoma ile aya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekuwakamilishieni dini yenu, wa atimamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu mimi, wa raditu lakum al-islam dina. Allah akasema na nimeridhia kwamba kwenu nyinyi Uislamu iwe ndio dini yenu. Wa raditu, na nimeridhia, lakum, kwenu nyinyi, alislama dina, Uislamu ndio dini yenu. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, dini ya haki, dini ya ukweli, dini ni dini moja tu, Uislamu. Na hakuna katika Qur'an kwamba kuna dini mbili au min adyani samawiyat, kuna dini mbili tatu, dini moja tu, alislam, Uislamu. Kwa karibuni njoni katika dini ya Uislamu. Anbiya wote, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Anbiya wote, mitume wote walikuwa katika dini ya Kiislamu, dini moja. Huu ni umma wenu, umma moja, au hii ni dini yenu, dini moja, na mimi ni Mola wenu, basi ni abudini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtu ambaye atakayechukua akapenda tofauti bila dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatukubaliwa katika dini yake, katika njia yake, na yeye siku ya kiyama minal khasirin, atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Mtu ambaye atachukua dini nyingine tofauti na dini ya Uislamu, wa huwa fil akhirati minal khasirina, na yeye siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Unajua hasara siku ya kiyama ni mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Ukaingia katika moto wa Jahannam usiingie janna. Hiyo ndio hasara. Nani yuko tayari kuingia motoni? Nani anapenda kuingia katika moto? Nani anaridhia kwenda kuchomeka na moto wa Jahannam? Namuomba Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi mnaonitazama atuongoze katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atupatie mwisho mwema, husnul khatima, tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Na Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, taqullaha, mcheni muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna, wala msife nyinyi, illa wa antum muslimun, isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih bin Maryam wa qala almasih ya bani Israil i'budu Allaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu, ama kwa hakika wamekufuru wale waliosema ya bani laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa almasihu ibn Maryam, kwa hakika wamekufuru wale waliosema kwamba Mungu ni Yesu mwana wa Maryam, Masihu ibn Isa mwana wa Maryam. Wala wanasema Isa ni Mungu, wamekufuru. Qur'ani inasema hivyo, wamekufuru na ni shiriki kubwa. Mungu hana mtoto wala hana mke. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad, waambie Muhammad yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mwenyezi Mungu ndo anayekusudiwa kwa ibada zote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kinachofanana Mwenyezi Mungu. Walam yakul lahu, wala hana mshirika wala chochote kinachofanana, kufuwan ahad, chochote kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim, huwa samiul basir, hakuna mfano wake na chochote katika dunia. Fakullu ma khatara bidhalika fallahu bikhilafi dhalika, kila khatara inayopita katika mawazo yako, labda pengine Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi, basi Mungu yuko mbali na mawazo yako. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, bali ukisema Mungu ana mtoto, takadu samawatu yatafattarna, takadu samawatu yatafattarna watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawma al-qiyamati farda. Ukisema Mungu ana mtoto, mbingu inakaribia kupasuka pasuka, ardhi inakaribia kupasuka pasuka. Neno moja tu kusema Mungu ana mtoto. Sasa huyu tizama katika Qur'ani mtukufu, mtazamaji unanitizama na kunisikiliza, Mungu anasema wamekufuru wale wale wanasema kwamba Mungu ni Yesu, wamekufuru. Waqala almasihu, Allah anasema, na akasema huyo huyo Masihi ambaye ni Isa ambao mnamuita Yesu, akasema ya bani Israila, enyi wana wa Israila. Bimaana Nabii Isa ni mtume kama mitume wengine, alitumwa kwa bani Israila. Mwenyewe akawa anaambia, anawatolea mauidha, darsa watu wake. Nabii Isa anasema ya bani Israila, enyi wana wa Israila, ibudullaha, muabudini Mola Mwenyezi Mungu mmoja tu, wala msimshirikishe na chochote. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe tunakuomba msaada. Umwabudu Mola peke yake, usimshirikishe na chochote. Nabii Isa mwenyewe anasema ibudullah ya bani Israil, enyi wana wa Israila, Mungu kanituma kwenu nyinyi, kana kwamba anawaambia mimi Isa, yani Yesu, nimetumwa kwenu nyinyi, nimetumwa kwenu nyinyi bani Israila. Sasa kile nilichotumwa nikwambieni, muabudini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Rabbi, huyo Mwenyezi Mungu mnayemwabudu ndo Mola wangu mimi. Isa anasema, Yesu mwenyewe anasema ndo Mola wangu mimi, wa rabbukum, wa rabbakum, na Mola wenu nyinyi. Innahu, ama kwa hakika, man yushiriki billah, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mungu amemharamishia hatoingia katika janna. Mungu ameharamisha janna kwa huyu mtu anayefanya shirki. Kwa hiyo ndugu yangu unayabudia miti, njoo katika Uislamu, ndio dini ya haki. Miti haina madhara wala manfaa. Wewe unaenda kwa mawichi dokta, unaenda kutafuta watoto, Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'al man yashau aqima lillahi mulku samawati wal ard. Ufalme wote wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo anapatiana watoto. Fabasharnahu bighulamin halimi. Nabii Ibrahim anasema rabbi habli minas salihina. Fabasharnahu bighulamin halim. Nabii Ibrahim anamwomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie mtoto. Na watu dini nyingi katika dunia wanasema Ibrahim ni mtu wetu, Ibrahim ni mtu wetu, Manaswala wanasema ni mtu wetu, Mayahudi wanasema ni mtu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikina. Ibrahim hakuwa ni Myahudi wala Mnaswara, lakini alikuwa ni hanifa, mwenye kuimbia katika haki, alikuwa ni Muislamu Nabii Ibrahim.
Hakuwa miongoni mwa washirikina. Mwenyewe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale wanaoabudia miungu mingine wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja pekee. Njoni katika dini ya Kiislamu, dini ambayo dini inapenda mambo ya kheri mazuri na amani na kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kusaidia watu pia. Anamalizia wa maawahu naru, anayeabudu Mungu tofauti na Mungu mmoja tu, mafikio yake siku ya Kiyama ni katika moto wa Jahannam, ataingia katika moto wa Jahannam, mafikio yake makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na wale waliodhulumu nafsi zao kufanya shirki, nafsi zao kwa madhulumu, nafsi zao kwa madhambi, nafsi zao kwa maasi, mambo mabaya, hawatakuwa na mtu wa kuwanusuru siku ya Kiyama, watakuwa katika moto wa Jahannam. Mungu mimi na nyinyi atuepushe mbali na moto wa Jahannam, atuongoze tushikamane na Uislamu na tufe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Haraka haraka, miongoni mwa sababu kusema Uislamu ni dini haki. Tizama ndugu yangu, Uislamu katika sheria ya Kiislamu umehalalisha ziwaji, kuoa, na ukaharamisha zina. Uislamu umehalalisha ni ziwaji, badala uende uzini, usikurubie zina, wala taqrabu zina. Allah anasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zina, ni mbaya. Innahu kana fahisha, ni uchafu. Wasaa sabila. Aya nyingine wa maqtan wasaa sabila, na ni njia mbaya. Katika zina utapata maradhi, katika zina kuna kuchukiwa, katika zina kuna mabalaa na kalamiti, majanga, mambo mabaya na maradhi ambayo katika umma uliopita yalikuwa hayapo, lakini machafu yakidhihiri. Lam tudhhiru alfahishatu fi qaumi hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Mtume anasema watu wakifanya machafu ambao watu wa nyuma walikuwa hawayafanyi, Mungu ataleta balaa na maradhi ambayo umma mwingine walikuwa hayana. Haya yote ni mambo yanayopatikana kutokamana na zina. Sasa badala ya kuzini, oa. Uislamu umehalalisha kuoa. Tena dakika 5 nafungiwa nikaha, mpatie mahari yake, nenda kwa wazazi wake. Ukimpenda mwanamke au mwanamke ukipenda kijana, mwambie nimekupenda, njoo kwa wazazi wangu wakuozeshe. Na wewe ni kijana umempenda msichana, nenda kwa wazazi wake wakufungia nikaha, badala ya kuzini. Zina ni haramu, wasaa sabila, na ni njia mbaya. Huu ndo katika mahasinul islami, uzuri wa dini ya Kiislamu. Uislamu umeharamisha zina, ukahalalisha nini? Azwaji, kuoa. Tena katika uzuri wa dini ya Kiislamu, Uislamu umehalalisha ile muamalati, watu wafanye biashara, kuamiliana na watu, ukaharamisha riba, kuchukua ile interest. Riba ni mbaya, riba ina madhara. Riba, mtu kama anakula riba atangaze vita yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Riba ni mbaya, madhara yake ni mabaya. Mimi nimeona siku moja kwa TV, nimewatch kwa TV. Baba mmoja amechukua loan kwa bank, ile riba inaongezeka, haina baraka. Amefanya biashara hakuna baraka, kwani anakula riba mpaka anauza kidini yake apate pesa ya kwenda kulipa riba, ile riba kwenye banki. Anasema pesa inaongezeka kila kukicha, inaongezeka, niko tayari jamani, nauza kidini changu, kidini yangu. Anauza figo apate pesa ya kwenda kulipa ile riba aliyochukua. Riba ni mbaya. Uislamu katika uzuri wa dini ya Kiislamu umeharamisha riba, ukahalalisha biashara bai. Wahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mungu amehalalisha biashara ina baraka, na Mungu akaharamisha nini? Riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Mwenyezi Mungu anaondolea baraka mali ndani yake kuna riba, biashara ndani yake kuna riba. Mungu anaondoa baraka na biashara ambayo ni nzuri, ni ya halali, Mungu anawekea nini? Baraka. Kwa hiyo hii ni moja katika au uzuri wa dini ya Kiislamu, umeharamisha riba ukahalalisha nini? Biashara. Tena uzuri wa dini ya Kiislamu umeharamisha kila kitu kibaya. Uislamu umeharamisha pombe, alkhamru ummul khabaithi, pombe ni mama wa machafu yote. Ukinywa pombe unaweza ukakosa adabu mbele ya watoto wako, adabu mbele ya watu. Ukikunywa pombe unaweza kuzini, ukikunywa pombe unaweza kuua, unaweza kufanya mabaya. Pombe ummul khabaithi. Uislamu umeharamisha pombe. Badala ya kunywa pombe, kunywa maziwa.
Alhasil, uzuri katika dini ya Kiislamu, mazuri katika dini ya Kiislamu yamehalalisha chakula kizuri na ikaharamisha chakula ambacho kina madhara. Imeharamisha nyama ya nguruwe, imeharamisha umbwa, imeharamisha vyakula vibaya ambavyo vina madhara katika mwili wa mwanadamu. Uislamu ukaharamisha pombe, ukahalalisha kunywa maziwa, kunywa maji, kunywa kitu kizuri ambacho utapata faida, utapata afya, utapata siha njema, afya njema, badala ya kula vitu ambavyo ni haramu na vinakuwa na infection kwa mwili wako wewe mwenyewe. Hii ni uzuri katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo karibuni katika dini ya Kiislamu, ni dini nzuri. Uislamu umehalalisha mambo mazuri, ni halali fanya, ukaharamisha kila kitu kibaya katika maisha, kibaya katika mwili wako, kibaya katika siha yako, kibaya katika uhai wako. Mbali Uislamu unahimiza watu tuishi kwa amani, tuishi ile in peaceful. Uislamu unahimiza kupendana, kusaidiana, tuangalie maskini, tuangalie fukara, tuangalie mayatima, tuwasaidie watu ambao wasiokuwa na uwezo, tumwabudu Mola mmoja tu. Uislamu unahimiza tuwe ni watu wasafi, tuwe ni watu ambao tunaheshimu wakubwa, tunahurumia wadogo, tunakuwa na rahma na wale wadogo. Haya yote ni katika uzuri wa dini ya Kiislamu. Kwa haya machache, ndugu zanguni mnaonitizama, karibuni katika dini ya Kiislamu. Karibuni katika dini ya Kiislamu. Nani na nani yuko tayari kuwa Muislamu? Mitume wote walikuwa ni Waislamu. Ndio hii tumesoma hapa, tumeona Yesu mwenyewe anasema, anaambia Bani Israila, mwabudini Mola, ndio Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hatoingia, Mwenyezi Mungu amemharamishia, hatoingia katika janna na ataingia katika moto wa Jahannam. Namuomba Mungu mimi na nyinyi atuongoze katika Uislamu na atuthibitishe katika Uislamu na tuongoze tutende matendo mema, na Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atuweke mbali na moto wa Jahannam, atuingize katika janna. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.